Baadhi ya wenyeji kutoka mji huu wa Nyahururu tusikie wao wana hisia zipi kuhusiana na mjadala wa siku ya leo unaohusiana na masuala ya afya katika ngazi za kaunti.
Mtu akienda hospitali unatibiwa tu, lakini unaenda kununua madawa kwa makemist. Ukienda kwa hospitali hii yetu ya Nyahururu na ni level 4, tunaona ya kwamba hii hospitali yetu kama madawa hakuna, na hasa ile dawa ambayo inaweza patikana huko ni painkiller tu, Panadol, Brufen. Lakini sasa kutibiwa utatibiwa, lakini hakuna huduma ingine unaweza pewa. Hata pia niliona hata kwa lab bado ni kama kuna shida, kwa sababu unaambiwa uende kwa lab huko nje, alafu tena upeleke results. Na ninaona haya mambo haifai sana kwa hospitali kama hii, na ni hospitali kubwa na ndio inatuhudumia, na ndio sasa kila mtu ambaye hata pengine akitibiwa huko kama kinamba na anapewa referral, anaambiwa akuje hapa area ya Nyahururu, na alafu akifika hapa pengine anakuta tu pengine ni kulazwa tu, atalazwa tu kwa ward, na dawa zile zote atakuwa akitibiwa nazo itakuwa ikinunuliwa tu kwa makemist.
We have the problem of power blackouts and unfunctional generators in our county. We have hospitals that have generators that are not working, and the county government is just required to allocate some funds to be able to revive those generators. We find that our patients are undergoing a lot of challenges when it comes to deliveries, when it comes to surgeries, where we find that doctors are even using their torches and are even using their phones to light up and to be able to perform these surgeries, which is posing a lot of risk to the health of these patients. Number two, we find that we have the problem of stockouts of the drugs in our hospitals. It is a challenge where most of the time we find that the patients are being prescribed to go and purchase their drugs, which is posing a lot of challenges to those people who come from poor households and poor backgrounds. Number three, the problem of SHA. SHA is not working for those people who are for those outpatient services. And you find that you are being prescribed drugs and you are being told, enda nunua dawa huko nje, which is a challenge to those people who come from rural areas, those people who are not able, those people who are not able to don't have enough money to purchase this medicine. Number five, we have those wards that were built by the community social responsibility, so corporate social responsibility, sorry. Those that were built by well-wishers, they have not been utilized by the county government. The county government has not allocated funds to these wards, so they have not procured beds, they have not procured enough machines, they have not done enough on these wards to be able to accommodate and to be able to reduce the problem of congestion in our wards in the county.
Suluhisho ya migomo ya mara kwa mara kwa madaktari ni serikali kuu kuachilia mambo yote ya matibabu, waachilie kwa kaunti kulingana na vile katiba inasema. Ndio pesa iwe kwa kaunti, mipango yote iwe kwa kaunti, so that ikifika mahali kitu imekwama kaunti, the governor na serikali yake wanakuwa accountable. Lakini sasa inakuwa shida, serikali imeshika nusu, kaunti imeshika nusu. Sasa hata madaktari hawaelewi kabisa, tutadili na kaunti 100% ama tunadili na serikali, kwa sababu ile mikakati inatakiwa ifanywe, serikali bado inalalia. Kuna watu kule juu juu ambao wanakula hizo vitu, hawataki kuachilia, they don't want real devolution. Na hiyo ndio kitu moja imeangusha devolution, mambo ya hospitali na hiyo migomo ya madaktari, kwa sababu nao serikali haina ukweli yale mambo inaeleza. Ile mambo mengi ni kutenda, kupromise na kuahidi watu ambao vitu ambao haziko.
Naam, Chichi, kama vile ambavyo umesikia, hayo tu ni maoni ya baadhi ya wenyeji ambao niliwatembelea maeneo tofauti mjini Nyahururu wakisema kuwa serikali ya kaunti ya Laikipia iweze kuwajibika na kuhakikisha kuwa hospitali zote za umma katika kaunti hii zimeweza kuboreshwa ili kumhudumia mkazi au mwenyeji wa Laikipia kwa njia inayostahili. Na ikumbuke kuwa nacho chama cha KMPDU tawi la South Rift kiliweza kutoa makataa ya kuanzisha mgomo kuanzia tarehe 15 Agosti, wakilalamika kuwa serikali hii ya kaunti ya Laikipia inayoongozwa na gavana Joshua Irungu imewatelekeza na kufanya mazingira yao kufanyia kazi kuwa magumu. Wengine wanasema kuwa serikali hii ya Joshua Irungu imeweza kuchelewesha mishahara yao kwa miezi kadhaa, wakisema kuwa iwapo jambo hili halitazingatiwa wataandaa mgomo kuanzia tarehe 15 mwezi wa 8. Kutoka kwangu mie Laban Muhinda nikiwa hapa mjini Nyahururu, kaunti ya Laikipia, sina la kuongezea la kuregesha usukani kwako Chichi.
Naam, shukrani.